Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana. Yes bwana, mambo vipi mtazamaji wa Matukio Online TV? Moja kwa moja matumaini yangu u mzima wa afya kabisa. Kwa yembe bado huja subscribe channel hii, naweza nikasema kwamba ni wakati wako muafaka wa kufanya hivyo kwa kubonyeza maandishi yaliyopo chini ya video yako yanayosomeka subscribe, na baada ya kufanya hivyo kuna kengele itatokea, nayo utabonyeza mara moja, utakuwa umejihakikishia kuendelea kupata taarifa zetu ndani ya Matukio Online TV. Tunakuahidia kabisa kuweza kukuletea taarifa ndani ya masaa 24. Bwana, tunatambua kabisa kwamba DODO ya ALIKIBA ikiwa inafanya poa kabisa katika mitandao mbalimbali ya kijamii, huku katika platform ya YouTube ikiwa namba moja ni trending kwa hapa nchini Tanzania. Anaweza nikasema kwamba ni hatua kubwa pia vile vile tunaweza tukasema kwamba hongera kwa mtu mzima ALIKIBA. Bwana, tunatambua kabisa kwamba mziki wa ALIKIBA umekuwa ukipendwa na mashabiki wengi zaidi, na pia vile vile watu wamekuwa wakisema kwamba ALIKIBA amekuwa akiandika bomba mashairi yake na hivyo hueleweka wakati mwingine. Lakini mwisho wa siku naweza nikasema kwamba nyimbo ya ALIKIBA ilikuwa na mambo mengi zaidi ya kuyatizamia. Swala la kwanza akiwa ni video vixen ambaye ametumika katika nyimbo ile. Kila mmoja anatambua kabisa kwamba Hamisa Mobetto ndiye video queen ambaye alitumika katika nyimbo ile ya DODO. Wengi wanasema DODO limekwisha iva, lazima liliwe. Huo ndo ukweli ambao mashabiki wa ALIKIBA wanafurahia kwa sasa wa ujio wa DODO, na DODO ikiwa namba moja ni trending, basi mashabiki wameamua kufunguka mambo mengi zaidi. Lakini utata ulikuja vipi? Tunatambua kabisa kwamba Hamisa Mobetto ni mmoja ya wazazi wenza ambao aliweza kupata mtoto na Nasibu Abdul Diamond Platnumz Simba, ambaye kiukweli naweza nikasema ni mpinzani mkubwa kabisa kwenye game ya muziki na ALIKIBA. Kwa hivyo unaweza kugundua Diamond Platnumz pamoja na ALIKIBA ni watu ambao wote wapo katika level ile ile ambayo kiukweli kila mmoja anapambania kuweza kuona yeye ni namba moja. Kwa hivyo kitu hicho kilikuja kuonekana kabisa kwamba kinaweza kikawa ni utata. Kwa nini mke wa Diamond Platnumz ambaye ameweza kuzaa naye aweze kuwa katika video ya ALIKIBA? Lakini mimi naweza nikakupa majibu hapa kwamba huenda swala hilo la ALIKIBA na Hamisa Mobetto lilikuwa rahisi zaidi kwa sababu Hamisa kwa sasa tayari amekwisha ingia katika masuala mazima ya muziki, na hivyo ilikuwa rahisi sana kwa sababu Hamisa huwezi jua siku moja huenda akataka kufanya kazi pamoja na ALIKIBA. Kwa hivyo hawezi kujizibia milango au riziki kutokana na swala la yeye, kutokana na swala la ALIKIBA na Diamond. Pia vile vile mahusiano yake yeye na baba watoto wake huyo Nasibu Abduli, Baba Dylan. Kwa hivyo mimi naweza nikasema kwamba swala hilo limekwisha malizika na ukweli upo hivyo kwamba ALIKIBA na Hamisa kwa sasa inabidi walifanya masuala ya kazi na si masuala mengine kama ambavyo watu wamekuwa wakifikiria. Lakini swala kubwa pia ni kuhusiana na mtu ambaye alikuwa akifanya promotion kubwa kabisa ya muziki wa ALIKIBA pale ambapo alikuwa Times FM. Hapa namzungumzia King of the MVPs LILY OMMY. Imekuja kuonekana kwamba LILY OMMY kwa sasa alikwisha acha kazi katika kituo cha Times FM na kwa sasa alitimkia zake usafini WASAFI Media ambako amekuwa akifanya kazi ndani ya 88.9. Kwa hivyo unaweza nikasema kwamba LILY OMMY kwa sasa akiwa katika kituo hicho cha Wasafi, na kama unavyotambua kwamba show zao huanza saa 8 mpaka saa 11 The Switcher, na mimi naweza nikasema LILY OMMY akiwa ndiye muongozaji mkuu wa kipindi hiki. ALIKIBA alikuwa yupo sambamba kabisa bega kwa bega na LILY OMMY. Je, ALIKIBA anaweza akaenda tena Wasafi kwa ajili ya kutambulisha nyimbo yake kama ambavyo amekuwa akifanya katika vituo mbalimbali, na pale ambapo alikuwa Times FM LILY OMMY, ALIKIBA aliendelea kufanya vile vile. Je, kwa sasa unahisi itakuwaje? Kwa hivyo hilo limekuwa swali kubwa zaidi, lakini mimi naweza nikasema kwamba nyimbo ya ALIKIBA DODO imeendelea kupigwa katika media mbalimbali, ikiwa media ya Wasafi. Wasafi wao wamekwambia kwamba media ile ni yetu sote, kwa hivyo haijalishi nani na nani wana ugomvi naye, hayo maswala wao hawayafikirii kabisa, kwa sababu swala la sintofahamu ni kati ya ALIKIBA pamoja na bosi wao Diamond Platnumz na sio media na ALIKIBA. Hilo lieleweke. Kwa hivyo naweza nikasema kwamba muda wowote kuanzia sasa ALIKIBA anaweza akatua ndani ya Wasafi FM ndani ya The Switcher kwa ajili ya kutambulisha nyimbo yake hiyo kama ambavyo amekuwa akifanya siku tofauti tofauti. Achana na ile kauli ambayo ALIKIBA alizungumza na kusema kwamba Diamond Platnumz anamuibia pensele halafu anamsaidia kutafuta. Hayo ni maneno ya kawaida kabisa kwa wasanii, wakati mwingine wamekuwa wakijawa na mapovu.
Kwa hivyo unapaswa wakati mwingine kuangalia na kuachana nayo. Kwa hivyo Lily Ommy moja kwa moja sasa anamvuta ALIKIBA mpaka kwenda kutambulisha nyimbo yake ya Dodo ndani ya viunga vya Wasafi. Nini maoni yako? Drop comment yako sehemu ya comment section, lakini kwamba bado huja subscribe channel hii, fanya hivyo ili wa kwanza kupata taarifa zetu. Baki nasi, asante sana.